Hii ni Mitikasi Leo kutoka BBC. Yaliyomo: mgogoro wa Uganda na Rwanda, nini kilichopo nyuma ya pazia? BBC inazungumza na Rais wa Uganda Yoweri Museveni. Usibanduke. Baadaye, jinsi teknolojia inavyobadilisha mbinu za kuuza na kununua mboga na matunda Afrika Mashariki. Kisha sanaa kwa maendeleo. Je, ufahamu utajiri uliopo katika tasnia ya sanaa? Na kujuza zaidi. Tunakujia kutoka Nairobi, Kenya. Tuende kazi. Swadakta, karibu katika habari za biashara zinazokuhusu, uchambuzi na mahojiano. Mimi ni Peter Mwangangi. Rais wa Uganda Yoweri Museveni amemhutumu mwanamuziki na mwanasiasa Robert Kyagulanyi maarufu Bobi Wine kwa kutaka kuhujumu uchumi wa taifa hilo. Katika mahojiano maalum na mwandishi wa BBC Alan Kasujja, Museveni pia amezungumzia mgogoro wa Uganda na Rwanda.
Not at all, because Bobi Wine and few of those are not the only opposition.
Hapana kabisa, kwa sababu Bobi Wine na wengine wachache wa aina hiyo sio wapinzani pekee, lakini Bobi Wine alikwenda Marekani na kusema kwamba watu hawataki kuja Uganda kuwekeza.
But Mr. Bobi Wine went to America and said that people should not come and invest in Uganda.
Ndicho alichosema. Hii ina maana kwamba yeye ni mpinzani wa maendeleo Uganda.
That means he's an enemy of progress in Uganda. What I have said is that I will not want to discuss in the press.
Kuhusiana na mgogoro wa Rwanda na Uganda, ambacho nafahamu ni kwamba sitajadili tena suala hili.
But I have time to discuss with President Kagame in
Ambacho naweza kufanya labda ni kuwa na mazungumzo binafsi na Rais Kagame, kwa sababu tulikutana Luanda, Angola, tukasaini mkataba.
a confidential meeting. Where in Luanda, Angola, signed the communique, go and read that
Wewe nenda kausome, unavyosema ndivyo ninavyofanya.
what it says. That's what I do.
Tukiachana na hayo, je, huu unaenda sokoni kununua mboga na matunda ama unaagizia kupitia mtandao? Sasa makampuni ya huduma ya kuagizia bidhaa hizo kupitia mtandao yamekuwa yakipata umaarufu mkubwa hapa barani. Nchini Afrika Kusini, maduka maarufu kama vile Woolworths na Pick n Pay yamejiingiza katika biashara hii. Pick n Pay imewaajiri madereva 250 ili kusambaza bidhaa kutoka kwa maduka yake hadi kwa wateja. Kulikuwa na ongezeko la asilimia 70 katika utumiaji wa programu ya Pick n Pay kati ya mwaka 2017 na 2018. Sasa nchini Kenya, makampuni kama vile Fresh Pro, Chandarana, Grocery Pick, Ipepea, Gobeba miongoni mwa mengine yamejitosa katika biashara hii ya uuzaji wa mboga na matunda kupitia mtandao. Tanzania nayo pia ina Jumia, Kivuko inauzwa miongoni mwa nyingine. Afrika ina zaidi ya watu bilioni 1.2 na matumizi finyu sana ya intaneti ya asilimia 30. Je, bara hili linaweza vipi kuchuma fedha kutokana na soko linalokuwa la uagizaji bidhaa mtandaoni? Tumeuliza wataalamu wetu chini ya nembo ya Mia Bora kuhusu ni njia zipi bora kwao za kununua mboga na matunda na kwa nini. Tupate kauli zao.
Kutokana na kuzingatia ubora wa bidhaa taja, wateja wengi hupendelea kununua bidhaa hizo wenyewe kutoka kwa wauzaji walio karibu. Manunuzi ya bidhaa hizo kwa njia ya mtandao ni bora zaidi iwapo kusingekuwa na mashaka kiafya na ubora.
Zote zinaweza kutumika katika kununua mahitaji na mboga mboga, ikiwa vitu hivyo vinavyotumika iwe ni mitandaoni au ni njia za kawaida za ununuaji, vitu hivyo vitakuwa ni vya bei nafuu na pia vina ubora na haviharibiki haraka.
Nimegundua njia mpya ya kununua greens na groceries ni kutuma msichana wangu wa kazi ama house manager wangu, kwa sababu mara mingi akifanya kazi inaisha labda mapema, so nampea hiyo flexibility ya pia kwenda supermarket na ile market ya matunda iko karibu kwenda kuninunulia, na pia nisikuwe ati nanunua mingi naweka kwa nyumba wiki mbili tatu, so tuko na opportunity ya kupata fresh vegetables kila wiki.
Kwa sasa naungana naye Peter Ndiangui ambaye ni mwanzilishi na pia afisa mkuu mtendaji wa kampuni ya Gobeba. Umewasikia wataalam pale, wengine wanasema wanatuma watu wa kufanya kazi. Je, ukubwa wa soko la biashara hii ya kuagizia bidhaa mtandaoni hapa Afrika Mashariki na pia Afrika iko vipi?
So kwanza soko ya bidhaa za za kawaida ni kama trilioni dola 2 Afrika mzima.
Naam.
Kati ya hizo asilimia 60 ni bidhaa ambazo zinakuwa ni chakula na maneno kama sabuni na vitu kama hizo. So kwa hivyo ukiangalia hiyo saa hii pale imefika ya mtandaoni ni kama 1% ama pia 0.5%. So kwa hivyo pale itakuwa kubwa zaidi.
Kwa nini katika 1%?
Kwa sababu saa hii watu ndio wanaanza kujua oh, ninaweza tumia mtandao kupata bidhaa zangu. Na ukiangalia kwa nini wanaanza kutumia mtandao kwa saa hii, angalia mji kama Nairobi, msukumano wa watu wengi sana, traffic, magari mingi kwa barabarani. Kwa hivyo watu wanatoka kazi usiku na wanaona mimi sitaki kwenda kupiga huko mstari huko kwa supermarket, mimi wacha nitumie mtandao nipate bidhaa zangu nyumbani.
Na tuzungumzie labda teknolojia inaweza kusaidia vipi kuelimisha watu ili waanze kutumia bidhaa kama hizi.
So unaona venye kuko sahii kuna wale watu wanafaa kujua wanaweza tumia mtandao kupata bidhaa zao. Kwa hivyo ukitumia mitandao kama Facebook, mitandao kama Google ambazo watu wanaenda hapo kuangalia vitu mbalimbali, unaweza kuwaeleza kuwa wanaweza tumia mtandao wako kuchukua bidhaa zao kutoka kwa supermarket ama direct kutoka kwa yule ambaye anatengeneza.
Kwa kifupi kabisa, kuna hizi apps ambazo zimeanzishwa lakini nyingi hazitengenezi faida. Kwa nini?
Sasa ukiangalia nimesema hii biashara imekuwa tu saa hii ndio inaanza. Kwa hivyo saa hii katika mambo ya kuchukua bidhaa kwa mtandao ni saa kama ni saa 9 asubuhi Afrika.
Naam. Naam. Naam.
Ni mapema sana.
Yeah.
Kwa hivyo saa hii ndio watu wanaanza kuweka pesa katika hizi biashara. Kwa hivyo itakuwa kama miaka ingine 3 4 hivi ndio utaanza kuanza kushuhudia kuwa zimeanza kukua kubwa zaidi na sasa zimeanza kutengeneza faida. Kama vile tu uliona kampuni zingine zilianza kwanza bila faida, lakini wakati wanunuzi wanaanza kuingia na wakati zinakuwa kubwa kubwa ndio sasa faida inaanza kuingia.
Naam. Asante sana Peter.
Yeah, asante.
Anasema itachukua muda. Kwa sasa tutupie macho taarifa zingine za kibiashara kutoka hapa na pale. Rais wa Zimbabwe Emmerson Mnangagwa amewaita wakuu wa biashara nchini humo kwenye mkutano wiki ijayo kwa nia ya kuimarisha bei za bidhaa muhimu. Bei ya mkate imeongezeka kwa 60% huku ikikadiriwa kwamba huenda mfumuko wa bei ukawa umezidi 200%. Rais wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Felix Tshisekedi amesema serikali yake itaongeza bajeti ya mwaka 2020 kwa 60% na kufikia dola bilioni 10. Tangazo hilo linajiri baada ya shirika la kimataifa la fedha IMF kukosoa mchakato wa kuunda bajeti nchini humo. DRC na IMF kwa sasa wanajadili uwezekano wa kuipa taifa hilo mkopo. Qatar imeidhinisha sheria mpya za kazi ambazo zitawaruhusu wafanyikazi wa kigeni kubadilisha kazi kwa uhuru na kuondoka nchini humo bila kuhitaji idhini ya mwajiri wao. Sheria hii itaanza kutumika Januari mwaka ujao. Aidha, taifa hilo limeidhinisha sheria mpya ya kutathmini mshahara wa chini kabisa kwa wafanyikazi. Hii ni Mitikasi Leo kutoka BBC tutakayoangazia hivi punde utajiri uliopo katika tasnia ya sanaa. Tukisonga mbele, Afrika ina historia ndefu ya tamaduni mbalimbali zenye ubunifu, lakini sanaa haichukuliwi kama tasnia mwafaka kwa nchi nyingi za Afrika. Unaweza ukawa unajiuliza ni kwa nini? Sanaa za Afrika zina thamani ya dola milioni 812. Hii ni kwa mujibu wa ripoti mpya kutoka World Wealth Report. Soko la sanaa duniani lina thamani ya dola bilioni 60. Kwa hivyo hatufanyi vibaya mno kama Afrika. Tuna sanaa ambazo zimeuzwa kwa bei kubwa sana kimataifa, kama mchoro huu ambao unaitwa The Arab Priest uliochorwa na Irma Stern, uliuzwa kwa dola milioni 3 na ulitolewa maalum kuchangia mfuko wa kutoa misaada wa Nelson Mandela. Tasnia kadha wa kadha zinatumika kuelezea uchumi wa Rwanda. Hivi ni kama vile utalii, kilimo na teknolojia. Hata hivyo, sekta ya uchoraji inaibuka na kuwa kitega uchumi kikubwa kwa baadhi ya wachoraji wa Rwanda. Charles Gitonga ana maelezo zaidi.
Sanaa kama vile michoro ni maarufu sana nchini Rwanda.
Utaiona mitaani na hata kwenye majengo. Huku soko lake likiwa wazi, fursa za ujasiriamali ni nyingi sana, haswa kwa wasanii, wauzaji na wamiliki wa nyumba za sanaa. Mchoro huu ni mojawapo wa sanaa maarufu sana hapa Rwanda. Ulianza kutengenezwa katika karne ya 18. Wenyeji wanaifahamu kama imigongo, na cha kustaajabisha ni kuwa inatengenezwa kutumia kinyesi cha ng'ombe. Hebu basi ungana nami ninapokutana na mjasiriamali mmoja ambaye anatengeneza sanaa hii. Sasa nieleze hapa kazi yote inaanzaje?
So what's the first stage here is the mixing of the cow dung in the morning, basically organically a little bit of stick on the surfaces which are mostly plywood.
Hatua ya kwanza ni kuchanganya kinyesi cha ng'ombe tunachokichukua asubuhi na majivu ili kuiondoa harufu mbaya. Halafu tunaongeza gundi ili iweze kuganda kwenye mbao.
We do the final painting.
Katika sanaa hii ya imigongo, msanii ana uhuru wa kubuni zaidi.
Of course, of course. This art is based on geometry, shape, color, and modeling.
Bila shaka msingi wa sanaa hii ni maumbo ya jiometri, rangi na modeli.
So it basically moves with And this is art.
Na pia huwezi kuwalazimisha wasanii kufanya kitu fulani.
You can't dictate the artist what so they are basically.
Hivyo basi wana uhuru wa kubuni wanavyoweza.
Na je, kipande kimoja cha sanaa hii ya imigongo unauza kwa pesa ngapi?
So it depends on the size and the smallest we have goes for about $2.
Inategemea na ukubwa wa umbo. Kipande kidogo tunauza $2 za Marekani na kile cha bei ya juu zaidi ni $50, lakini tunaweza kufanya miundo maalum ambayo bei yake ni $200.
And the most we have now is like, but we can do custom design, can go for like $200.
Benimana Giselle amekuwa mfanyakazi katika kituo hiki cha sanaa, naye pia ana malengo ya juu kuhusu sanaa yake.
Ibintu bimaze kumfasha mu migongo
Nilijiunga na kituo cha sanaa kwa sababu naipenda kazi hii. Sio muda mrefu tangu nianze kuitengeneza imigongo, lakini nimeona manufaa lukuki. Nimeweza kuitunza familia yangu na kukidhi mahitaji kama vile bima. Nitaendelea kufanya kazi hapa kwa sababu siku moja ningependa kuanzisha kampuni yangu binafsi.
nkazashinga kampani yanjye.
Kama njia moja ya kuwaleta wateja wa ndani na nje ya nchi, wasanii hawa huandaa matukio ya burudani kila wiki, ambapo wanaohudhuria huona na kununua sanaa yao pamoja na kuburudika.
Na iwapo ilikupita, kampuni ya Alibaba ambayo ni ya kuuza bidhaa mtandaoni imesema huwa inapata majaribio milioni 300 kwa siku ya ulaghai wa mtandaoni. Alibaba ina watumiaji zaidi ya bilioni 1 na hufanya mauzo ya zaidi ya bilioni 50 kwa siku. Mwisho mwa Mitikasi leo kutoka BBC. Iwapo hujapata kuona taarifa zetu leo na juma lote, tembelea mtandao wetu wa YouTube BBC Swahili. Mie ni Peter Mwangangi. Hadi wiki ijayo, Mungu akuweke.